Mwendo huo wa polepole, watu unaweza kuwaona pembezoni mwa barabara wanapunga mkono, ishara ya kwamba kwa heri, njia unayopita wewe na sisi pia tutapita. Lakini kumbuka kwamba Ndugai pia mpaka na mauti anamkuta alikuwa ni mtiania katika jimbo hili la Kongwa na aliweza kushinda kura za maoni katika jimbo hili akiwa anasubiria uamuzi wa kamati kuu kwa ajili ya kupewa ridhaa ya kugombea tena au la. Kwa hiyo unaweza ukaona bado ni mtu ambaye alikuwa yupo katika nyoyo za wana Kongwa, akiwa ameongoza jimbo hili kwa miaka 25 yenye mafanikio makubwa. Nimekueleza takwimu hapo za namna gani wakati anaanza kuongoza jimbo hili mwaka 2000 hali ilivyokuwa katika upande wa elimu, katika upande wa afya na hata nishati ya umeme. Kwa hakika ukiangalia katika bango hile wana mstari wa dini hasa kutoka katika kitabu takatifu cha Biblia kwamba nimevipiga vita mwendo na mwendo nimeumaliza. Kitu kama hicho. Ngoja nikiona vizuri nitaweza kukusomea mtazamaji. Naam, msafara huo ulinzi ni mkali kuanzia kule makao makuu ya nchi Dodoma, jana pale katika viwanja vya stendi Kongwa, lakini hata hivi sasa tunavyozungumza hapa Mandumbwa ulinzi ni mkali kweli kweli. Ukigeuza shingo ukiangalia upande huu kusini mashariki, kaskazini magharibi, ulinzi umeimarishwa kweli kweli. Kumbuka kwamba ni msiba wa mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa mhimili wa bunge, mahali ambapo watu wanaofanya kazi huenda pale kwa ajili ya kuwakilisha changamoto za Watanzania kutoka kila pembe ya taifa hili. Kwa hiyo ni mtu mzito kweli kweli na taifa limepoteza. Rais Samia juzi wakati anazungumza pale katika viwanja vya bunge hapo jana, sio juzi mtazamaji, alisema kwamba taifa limepoteza kiongozi madhubuti, na ni kweli ni kiongozi madhubuti kweli kweli. Msafara huo unazidi kushika kasi kuelekea kuja huko katika kijiji hiki cha Mandumbwa, mahali ambapo wenyewe wanapaita shamba, wanasema shamba kwa mzee. Na huko ndiko ambako zoezi la kwenda kumpumzisha litafanyika. Labda tu nikueleze kwa kifupi historia ya maisha yake, lakini pia na ya kisiasa ya hayati Job Ndugai. Job Ndugai mpaka mauti amemfika, amefariki akiwa na miaka 62. Alizaliwa mnamo mwezi Januari mwaka 1963, miaka takribani kama moja na nusu hivi baada ya Tanzania kupata uhuru wake. Na alizaliwa na kukulia katika eneo hili hili la wilaya ya Kongwa. Kwa mpaka anafariki miaka 62 hiyo Mungu amemjalia kuishi katika ardhi yake.
Naam, kwaya kwa kweli zimekuwa zikifariji waombolezaji.
Na kwa upande wa elimu, taarifa zinaonyesha kwamba alipata shahada ya usimamizi wa wanyamapori kutoka chuo cha Mweka kati ya mwaka 1986 mpaka mwaka 1988. Kumbuka Mweka iko kule mkoani Kilimanjaro, kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alipata shahada ya kwanza mwaka 1989 hadi mwaka 1993, na kisha aliendelea na masomo ya juu nchini Norway katika chuo cha kilimo akihitimu postgraduate diploma mwaka 1994 mpaka mwaka 1995 na shahada ya umahiri yani masters degree mwaka 1995 hadi mwaka 1996. Baadaye alisoma shahada nyingine ya umahiri katika usimamizi wa biashara yani MBA, Masters in Business Administration, kupitia taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute kati ya mwaka 2005 hadi 2008. Unaweza ukaona kwamba shahada yake hii ya pili ya umahiri aliipata bado akiwa akitumikia Wanakongwa. Elimu haina mwisho, mtazamaji. Kwa upande wa safari ya kisiasa, Ndugai alichaguliwa kwa mara ya kwanza kwa mbunge wa jimbo la Kongwa mwaka 2000, nafasi aliendelea kushinda katika chaguzi zilizofuata kutokana na uaminifu wa wananchi na uwezo wake wa kiuongozi.
Hasa katika kipengele hiki cha uwezo wake wa kiuongozi. Viongozi mbalimbali hapo jana walitoa ushuhuda. Spika wa bunge mstaafu ambaye pia amekuwa ni spika wa kwanza mwanamke Anne Semamba Makinda jana alieleza, alisema Ndugai alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa akili, alikuwa mbunifu na alikuwa muda wote anajifunza. Lakini pia hata spika wa sasa hivi Dr. Tulia Ackson naye pia alimueleza kwa marefu na mapana na akaeleza ni kwa namna gani amekuwa na mchango katika maisha yake ya kisiasa mpaka hivi sasa, akianzia kuwa naibu spika wakati wa Job Ndugai na mpaka kuja kuwa spika miaka takribani mitatu hivi iliyopita. Akaeleza kwamba Ndugai alikuwa ni mwalimu mzuri na kiongozi mahiri katika safari yake ya kisiasa, yeye kama spika Dr. Tulia Ackson. Na mwaka 2010 aliteuliwa kuwa naibu spika wa bunge akihudumu hadi mwaka 2015, ambapo katika uchaguzi wa mwaka 2015 alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadhifa aliotekeleza kwa miaka 6 hadi mwaka 2022 alipojiuzulu. Unaweza kwamba akiwa spika Ndugai alijengea sifa ya kuwa mtetezi wa heshima ya bunge na masuala mbalimbali ikiwemo matumizi sahihi ya fedha za umma. Lakini pia kumbuka kwamba kabla haja naam, na bado naendelea kuelezea historia ya maisha yake, lakini tuende tukapate burudani hapa katika eneo hili la Mandumbwa ambapo ndipo shambani kwake na ndipo atakapokwenda kupumzishwa hii leo. Tupate nyimbo za maombolezo.
Wakati Mwanachapopo anaendelea na burudani, na heshima kuwajulisha kwamba safari ya kutoka pale Kongwa ambapo ibada maalum ilikuwa ikiendeshwa sasa imeanza. Mwili wa mpendwa wetu umeanza kusafirishwa kuja katika eneo hili ambapo ndipo tunataraji atapumzishwa. Asante.